Njoro TV tumekuja kabisa kupresent ambayo ni leo ilikuwa ni siku ambayo ni maadhimu kabisa ya Miss Kilimanjaro pamoja na Miss Kanda. Hapa tuko na meya mwenyewe wa mji wake ambao ni wa Moshi mjini ambaye ni Juma Raibu. Bwana mzee, heshima yako kwanza.
Salama kabisa, salama.
Mambo yanasemaje kwa jioni ya leo kabisa?
Mambo ni mazuri kabisa kabisa kabisa.
Leo Miss Kilimanjaro na Miss Kanda imefanyika Havana. Wewe unahisi ni mambo gani ambayo yamesababisha kwamba Miss Kilimanjaro ifanyike Havana?
Kwanza kabisa tumeangalia population, pressure ya watu kwa maana ya ukanda wa juu huu ndio kuna watu wengi, kwa maana ya kata ya Longuo B, kata ya Majengo, Kiboriloni, ukanda huu tukaamua tusifanyie hapa ili wananchi wote wapate huduma hiyo, kwa maana ya kushiriki kwa moja kwa moja, ili tuendelee kukuza vipaji vya kina dada ambao wengi waliamini kwamba ukiwa Miss Kilimanjaro, Miss Arusha, Miss Tanga ni malaya, lakini tumegundua kwamba umisi sio malaya bali ni talent ambayo sisi kama viongozi tuikuze iende mbele kwa mujibu wa sheria na taratibu mbalimbali. Na niwaombe sana ndugu zangu wananchi wa manispaa ya Moshi waendelee kujitokeza kwa wingi katika kugombea masuala mbalimbali ya Miss Kilimanjaro ili mambo haya yaendelee kuwepo kama ambavyo tumeona leo kwamba vijana wa vyuo na vyuo vikuu wamekuwa miongoni mwa wananchi ambao wamepata ushindi, wamekuwa washindi wa kwanza, wa pili, wa tatu, jambo ambalo tunatupa nguvu sisi kama viongozi kuwasaidia katika masuala ya fedha, lakini pia mavazi, malazi, ili waweze kupata wanachokihitaji kwa maana ya matarajio yao. Wazungu wasema ni ambition zao, ambition.
Umekuwa kiongozi kwa muda mrefu sana. Unaweza ukaniambia kwamba mashindano haya ya mwaka huu ambayo yamefanyika 2021, je, yana utofauti kabisa na mashindano ambayo yamefanyika miaka michache iliyopita?
Tofauti ni kubwa sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tumefanya mashindano katika mkoa wa Kilimanjaro, manispaa ya Moshi, kwa maana ya kuchagua Miss Kilimanjaro na baadaye Miss Kanda. Ni jambo la kwanza kabisa katika manispaa ya Moshi, na mimi kama mstahiki meya nimewaambia leo nitawaunga mkono, nitawasaidia masuala mbalimbali ili waendelee kuamini katika tasnia yao. Ndio maana kwa mara ya kwanza leo tumeona mkoa wa Kilimanjaro umefanya mashindano ya Miss Kanda kwa maana ya mikoa ya Arusha, Tanga, Kilimanjaro na Manyara, mikoa hii ya kaskazini, na leo ameibuka mshindi. Tunampongeza, tunampa nguvu ili aendelee kupambana na changamoto hizo, kwa sababu tunaamini kanda kaskazini ni miongoni mwa Kilimanjaro, ni miongoni mwa Arusha, ni miongoni mwa Manyara na Tanga. Sisi tunawaunga mkono na tunasema kwamba ni ushindi bado katika mkoa wetu wa Kilimanjaro.
Wewe kama mstahiki meya kabisa wa manispaa yako ya Moshi mjini, je, una yapi ya kuongeza mwaka inayokuja kwamba kutakuwa kuna mabadiliko yoyote ili kwamba Kilimanjaro Miss iwe ni miongoni mwa Miss Kilimanjaro hususan kabisa katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwanza kabisa ninahakikisha kwamba miaka ijayo Miss Kilimanjaro kwa maana ya manispaa ya Moshi itakuwa ikiwa ya kisasa, ikiwa imesheheni shamra shamra, lakini pia wananchi wenzangu wa manispaa ya Moshi na wataka wote bila kuangalia sura, kabila wala dini, wawe kwa wingi kuhakikisha kwamba wanajitokeza katika kujiunga na tasnia hii ya Miss Kilimanjaro. Lakini wengi walikuwa wako nyuma kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba wakiwa Miss ni malaya. Hiyo jambo halipo. Umisi sio malaya wala sio kujiuza. Umisi ni kipaji kama cha mziki, kama cha siasa, kama cha ubunge, udiwani, kama na kadhalika. Kwa nawaomba ndugu zangu, kata zote 21, mitaa yote 60 ya manispaa ya Moshi waendelee kujiunda katika mazoezi ili baadaye wajitokeze katika kuchujwa ili wawe Miss Kilimanjaro, Miss Kanda Kaskazini na baadaye Miss Tanzania na baadaye Miss World. Sababu inawezekana, inawezekana kwa kumtanguliza Mungu mbele, lakini pia kufanya yale ambayo umeyatumwa, kwa sababu tunaamini sio umalaya, sio uhuni kuwa Miss katika maeneo yetu. Kwa mimi kama meya, kwanza nitawasaidia hali na mali, ikiwemo fedha, malazi, mavazi, kile kijacho, ili waendelee kushiriki kwa namna moja au nyingine, ili waweze kuwa Miss Kilimanjaro kupitia mkoa wa Kilimanjaro, Miss Taifa, Miss Kaskazini kupitia mkoa wa Kilimanjaro.
Shukrani sana mstahiki meya.
Nakushukuru sana kiongozi.
Huyo.
Alikuwa ni mstahiki meya Juma Raibu, ambapo walikuwa na yake ya kuzungumza kabisa kuhusiana na jambo hili ambalo limefanyika leo la Miss Kilimanjaro pamoja na Miss Kanda. Usahau kusubscribe, kubonyeza alama ya kengele pamoja na kufuatilia kabisa Njoro TV. Chao.